Kwa nini hivyo vitu kwenda kuviuza wewe mwenyewe?
Lakini sisi hapa tuna ratiba ya kufagia choo na uwanja.
Usije ukarudia tena kugonga mlango.
Mara zote malipo ya ubaya huwa ni ubaya. Sasa kauli hii ya wahenga bwana imekwenda kujidhihirisha dhahiri katika familia ya Mr. Gamba, lakini pia imejidhihirisha dhahiri katika maisha ya mzee mzima Dennis. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnafurahi sana yale ambao anayapitia Dennis na yale ambao anapitia Gamba na familia yake, basi onyesha upendo wako kwa kusubscribe hapo chini ya video hii, lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho, ushinde ndani ya comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Sasa tumeona kabisa kwamba tangia Mr. Gamba alipoweza kunyang'anywa ile kampuni na Dennis, basi mpaka saizi maisha yake yamekuwa ni magumu sana kiasi cha kwamba mpaka anakosa hela ya kula. Sio hivyo tu, yani yamekuwa maisha magumu kiasi cha kwamba yeye na binti yake Tina wanaishi chumba kimoja, kitu ambacho kinawashangaza sana watu wengi, lakini ni kitu ambacho si kawaida katika utamaduni na hekima na nidhamu yetu ya taifa la Tanzania. Sasa najua watu wengi sana mmekuwa mkienjoy sana yale maisha ambayo anapitia Mr. Gamba pamoja na binti yake Tina, licha ya kwamba hata mke wake alishamwacha akamkimbia, lakini hata angekuwa mwanamke mwingine angeweza kumkimbia kwa sababu aliona vizuri kabisa mama yake Kelvin ambavyo walivyofilisika, walivyokuwa na maisha magumu. Kuona yeye mama Tina hakuona kwamba ana sababu ya kuendelea kuteseka katika maisha hayo, akaamua achukue kichwa chake akapita hivi. Lakini pia huku kwa upande wa Dennis ni kwamba mambo yanazidi kuwa magumu kabisa, kwamba tangia alipoinyang'anya ile kampuni kwa Mr. Gamba mpaka sasa basi alienjoy kwa muda mchache sana, kama sio siku moja basi ni siku mbili tu ambazo yeye alikuwa akienjoy kwamba mali zote amezimiliki na kila kitu amekimiliki, na alifanya hivyo kwa msaada wa mke wake Lati ambaye mara nyingi sana alikuwa anaonyesha yupo upande wa yeye, na Dennis alifurahi sana na akaona kabisa yeye kwa muda huo basi tayari ile kampuni ya Mr. Maru ipo mikononi mwake. Lakini alikuja kushangazwa sana baada ya kusikia kwamba inaonekana yeye katika akaunti yake ni kwamba pesa zake zitarudishwa, lakini pia anaonekana kumiliki hisa kwa asilimia 30 tu katika ile kampuni, lakini asilimia 55 anaimiliki mzee baba Kelvin Maru. Sasa taarifa hii ilimshangaza sana, alihisi kama ni masiala, lakini alipokuja kuconfirm akaona kweli ni Kelvin Maru ambaye anamiliki hizo pesa, na katika utafiti wake na uchunguzi wake akaja kubaini kwamba mke wake Rati ndiye mtu ambaye amemsaliti katika kiwango kikubwa sana, na ndiye mtu aliyemsaidia Kelvin kurudi tena katika kampuni, japo mpaka sasa hafahamu ni kitu gani ambacho Lati kilimsukuma kufanya hivyo, hajui ni kwa nini ameamua kumrudisha adui yao mkubwa Kelvin kwenye kampuni, haelewi kitu hicho, na ndio maana mpaka sasa anaendelea kufight na kufanya uchunguzi wa juu chini ili kusudi kuweza kupata uhakika na ukweli zaidi kuhusu mke wake Lati. Na wakati huu ambapo tunaongea, basi mpaka sasa Lati haeleweki ni wapi aliko, ametokomea kusikojulikana, ingawa ni mama mtoto wake kabisa, lakini hatujui ni kwa nini Lati ameamua kufanya kitu hicho cha kuamua kumsaliti mume wake Dennis na kwenda kumsaidia Kelvin ambaye alikuwa amedhulumika mali zao kwa muda mrefu zaidi. Kichwa kinaendelea kumuuma Dennis baada ya kugundua tena kwamba hata zile pesa ambazo aliziiba kutoka kwenye benki ya Mr. Gamba basi nazo hazipo. Ndipo alipokuja kubaini kwamba inawezekana Latifa alichukua zile pesa na kuweza kumnunulia hisa Kelvin na kuweza kumrudisha katika ile kampuni. Lakini si hivyo tu, ni kwamba anazidi kukutana na vikwazo vingi sana ambavyo vinamfanya yeye basi anaweza kutishika kwamba asipokuwa makini hata hii kampuni na hizi asilimia 30 alizonazo basi zinaweza kuponyoka mikononi mwake, na akajikuta jitihada zote na kazi zote ambazo amezifanya hapo Awali hazina mafanikio yote, lakini inaonekana Dennis kuna kitu ambacho amekifanya cha kuifilisi ile kampuni ili kusudi kumfanya Kelvin aweze kuteteleka, na ndio maana tukaona kwamba anampelekea document zile Kelvin, document ambazo zinaonyesha taarifa ya kampuni kwamba pesa nyingi sana zimepotea, hazieleweki ziko wapi, na kama asipokuwa makini ni kwamba ile kampuni muda sio mrefu inakwenda kufilisika, na yeye peke yake ndiye mtu ambaye anaweza kurudisha kuzifanya zile pesa zilizopotea basi zirudi katika nafasi yake na kampuni ikanyoka katika mstari mmoja. Lakini hatuna uhakika sana na maneno haya ambayo Dennis alimwambia Kelvin kwamba yeye peke yake ndiye anayeweza kuifanya kampuni ikanyoka, kwa sababu Dennis si mtu wa kuaminika. Kama alishaweza kumsaliti Mr. Malu, akamsaliti Mr. Gamba, iweje saizi eti ajifanye yeye ni mwema kusema kwamba yeye yuko tayari na yeye peke yake ndiye anayeweza kurudisha pesa nyingi katika hiyo kampuni? Kelvin anatakiwa kuwa makini sana tena kwa kipindi hicho, kwa sababu hili jaribu ambalo limemjia saizi ni kubwa sana. Asipotumia akili nzuri na asipokaa kwa kufikiria, basi anaweza akajikuta anapoteza kampuni kwa mara ya pili. Na Dennis ana hasira sana, amefura sana na ana kisasi moyoni mwake, kwa sababu mambo yake mengi yamekwenda mlama kwa sababu ya Kelvin ambaye yeye amekuja kuingilia kati katika kampuni yake ambayo yeye alikuwa anatarajia kwamba muda sio mrefu atakwenda kuimiliki baada ya kufanya usaliti mkubwa kwa Mr. Gamba pamoja na Mr. Malu. Sasa wewe unadhani ni kwamba ni mbinu gani au ni kitu gani ambacho Dennis anakuja nacho sasa hivi ili kusudi kuweza kumshinda Kelvin? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha kinoma noma, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo utaonyesha kwamba wewe ni shabiki yetu kindakindaki, lakini pia utaonyesha kwamba wewe unapenda episode zinazofuata zitoke kwa wakati, lakini pia zitoke zikiwa ndefu zaidi. Shabiki yetu, support yako ni muhimu sana kwetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.